Kufanya na kwenye haki ya mtu ni kuheshimu pia haki yake kama binadamu mwingine. Ndivyo hivyo, na Chama hakuja kwa sababu ni mgonjwa, na hata kutoka kwake kulipelekewa, kutolewa kwake kulipelekewa na tatizo hilo, lakini hatuwezi kumtangazia kila mtu. Alafu tukubaliane, lazima chief coach anayo mandate ya timu yake kufanya. Hakuna mwalimu yoyote ambaye anatafuta anamkataa mchezaji mzuri, hakuna, sije kumuona. Wewe ukimuona hivi unajua kuna sababu, na sababu ndio hiyo niliyoisema. Chama amini ni mgonjwa na mpaka sasa anaendelea matibabu na yuko Dar es Salaam. Sio huyo tu, kuna wachezaji wetu ambao tumepata yellow cards kwa mujibu wa kanuni hawatacheza, ukiwacha wale kina Banda na ambao pia ni majeruhi na Mzee Enoch ambao wameshaanza mazoezi. Huo ndio walisitaka niweke wazi ili haya maneno ya nini yasiwepo. Kweli ni kwamba mwalimu alitimiza wajibu wake, tuliongea na Chama, Chama alikuwa ni yuko kwenye hali ya kuumwa na mpaka sasa hivi kuthibitisha hilo tumemwacha kwa sababu ana flu na malaria, kwa hiyo amebaki. Huo ndio uhalisia. Nafikiri nataka niliseme hili vizuri ili kila mmoja aelewe.
Bwana Binde, huo ndio uhalisia na Juma Mngunda amefunga mjadala.
Na wao ndo wako ndani wanajua kinachoendelea.
Yeah.
Sisi wengine tunabwabwaja tu huku nje na speculation, kuwaza na kufikiri na kudhania, lakini aliye ndani na ambaye anaishi na mchezaji ambaye ni mwalimu wake akiongea hivyo, maana yake huo ndo uhalisia na hakuna cha kuongeza.
Basi yote kwa yote, sitaki sana tukae hapa na tuishi hapo, tuwatakie kila la heri katika namna moja ama nyingine. Bwana, punde tu hapa tunaungana na Ali Kamwe.